Asilimia kubwa ya binadamu wanaoishi katika hii dunia wanapenda kuwashirikisha ndugu, jamaa na rafiki zao kuhusu mipango waliokuwa nayo katika maisha yao. Ni kosa kubwa kuwashirikisha ndugu zako wa karibu kuhusiana na mipango uliokuwa nayo katika maisha yako. Nitakwambia ni kwa sababu gani. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni sababu 5 ni kwa nini hautakiwi kuwashirikisha ndugu zako kuhusu mipango uliyokuwa nayo katika maisha yako. Namba 1, nguvu ya kutimiza malengo yako itashuka ndani yako ikiwa utawashirikisha ndugu zako kuhusu mipango na malengo uliyokuwa nayo katika maisha yako. Katika ulimwengu wa kiroho, ukimya una nguvu kuliko asilimia kubwa ya binadamu wanavyodhani. Hata kisaikolojia, mwanadamu anapokuwa kimya anakuwa na nguvu ya kutekeleza jambo ambalo anatamani kulitekeleza kuliko atakapofungua mdomo wake na kuanza kueleza watu fulani. Ni vema ukajiwekea mipaka fulani fulani katika maisha yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuwashirikisha watu, lakini vitu vinavyohusiana na mipango pamoja na malengo yako vifanye kuwa siri yako. Utakapopambana ukiwa kimya kimya, amini usiamini, nguvu ya kutekeleza mipango na malengo uliyokuwa nayo maishani mwako huwa inakuwa kubwa maradufu kuliko utakapofungua mdomo wako na kuanza kuwaeleza watu kuhusiana na mipango uliyokuwa nayo maishani mwako. Kumbuka, simba ambaye huwa anafanikiwa kumpata mnyama aliyenona ni yule anayewinda kimya kimya, lakini simba mwenye makelele huwa hafanikiwi kabisa kumpata mnyama akiwa porini, kwa sababu wanyama wengi hukimbia kwa sababu wanaogopa kelele zake. Ndicho kinachotokea katika maisha yako. Unapofocus kutaka kutimiza kitu fulani maishani mwako, usipende kufungua mdomo wako na kuanza kuwashirikisha ndugu, rafiki pamoja na jamaa zako, kwa sababu kitendo cha kuanza kuwashirikisha watu hao, nguvu zako za kiroho katika kwenda kulipambania jambo hilo huwa zinashuka na unaweza ukajikuta unashindwa kuyatimiza malengo yako, kwa sababu unapotamani kufanya kitu fulani unaanza kuwashirikisha ndugu, rafiki pamoja na jamaa zako. Namba 2, ni kwa sababu baadhi ya ndugu zako wanacheka na wewe lakini hawatamani kuona umefanikiwa kuliko wao. Asilimia kubwa ya binadamu wanashindwa kutimiza malengo yao kwa sababu wanafanya kosa la kuwaeleza ndugu, rafiki na jamaa zao kuhusu malengo na mipango waliokuwa nayo katika maisha yao. Wanafanya hivyo kwa sababu wanaamini kuwa watu wanaoweza kuwasapoti ni ndugu, rafiki pamoja na jamaa zao. Hilo ni kosa kubwa, kwani adui wa kwanza katika maisha yako ni yule anayetokea nyumbani kwako. Asilimia kubwa ya binadamu ambao ni ndugu, rafiki na jamaa zako wanatamani wawe na kipato kikubwa kuliko wewe, hivyo hawatamani wewe ufanikiwe kuliko wao. Kitendo cha kufungua mdomo wako na kuanza kuwaeleza kitapelekea waanzishe vita ya chini chini, ili mradi tu usiweze kutimiza malengo ambayo unatamani kuyatimiza maishani mwako. Ninakushauri, kama unatamani mafanikio ya kweli maishani mwako, funga mdomo wako. Haijalishi una mipango na malengo makubwa kwa kiwango gani katika maisha yako, penda kuyafanya malengo yako yawe siri. Usiwaeleze ndugu, rafiki na jamaa zako vitu ambavyo unakwenda kuvifanya, kwa sababu wanaweza kuchukia watakapoona unakwenda kufanikiwa kuliko wao, wakatumia nafasi hiyo wakafanikiwa kukuzuia na ukashindwa kuyafikia malengo ambayo unatamani kuyafikia maishani mwako. Namba 3, watakukatisha tamaa kwa sababu ya imani walioijenga juu yako. Mitazamo ya wanadamu ndiyo inayojenga imani katika vitu mbalimbali. Inawezekana ndugu, rafiki na jamaa zako hawaamini kama unaweza kufanikiwa kama watu wengine, ni kwa sababu ya vile ambavyo wanakutazama, ama ni kwa sababu wanaijua vizuri historia ya familia yako. Inawezekana wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wametokea familia duni sana. Utakapoanza kuwaeleza kuhusu mipango na malengo uliyokuwa nayo, watakuaminisha kuwa hautaweza kwa sababu babu yako alijaribu akashindwa, Baba yako alijaribu akashindwa, na hata ndugu zako wengine walijaribu wakashindwa. Wewe ni nani hadi uweze? Mara nyingi mitazamo na maneno ya ndugu zako wa karibu huwa ina nguvu kiasi kwamba inaweza kukuvunja moyo na kukuaminisha kuwa ni kweli ninyi mlizaliwa kuwa maskini na mnatakiwa kuwa mkiwa maskini. Lakini jambo ambalo wanalisahau ni kuwa mafanikio hayapo kwa ajili ya watu fulani katika hii dunia. Yeyote ambaye anaamini atafanikiwa akawekeza jitihada zake katika kazi anaweza akafanikiwa. Hivyo, ili uweze kuepukana na yote hayo, hakikisha malengo, mipango na chochote ambacho unatamani kifanikiwe katika maisha yako vinakuwa siri. Anza kupambana kimya kimya, mafanikio yako ndiyo yatakayozungumza na si kuzungumza kwa kinywa chako. Namba 4, ndugu zako wa karibu ni rahisi kukuangusha kuliko watu baki. Miongoni mwa binadamu ambao wanatujua na wanajua historia za maisha yetu, wanaujua udhaifu wetu na wanaujua uimara wetu ni ndugu zetu wa karibu, kwani wameishi na sisi kwa miaka mingi sana. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, maisha ni mapambano kama yalivyokuwa mapambano mengine. Mtu akitaka kukuangusha ni lazima akujue vizuri, na ndiyo maana hata wanajeshi wanapokaribia kwenda katika uwanja wa medani huwa wanatuma mashushushu kwa ajili ya kwenda kujua udhaifu wa adui ambayo wanakwenda kupambana naye. Wanapoweza kujua udhaifu wa adui zao, hapo ndipo wanapoenda kupambana na inakuwa rahisi kushinda vita ambavyo wameenda kuvipigana. Ndivyo ilivyo kwa ndugu zako, kwa kuwa ndugu zako wanaujua vizuri udhaifu wako, na si kila ndugu yako anatamani kukuona ukiwa umefanikiwa. Ndugu yako anaweza kuutumia udhaifu wako na akaweza kukuzuia usiafikie malengo na mafanikio ambayo unatamani kuwa nayo maishani mwako. Hivyo, kama unahitaji kuwa binadamu mwenye mafanikio kuliko binadamu wengine, hakikisha malengo, mipango na mikakati uliyokuwa nayo katika maisha yako inabaki kuwa siri yako, kwa sababu unahitaji kufanikiwa na si kuyaeleza mafanikio yako kwa ndugu zako. Namba 5, kwa sababu ndugu zako wengi hawakuamini. Mara nyingi binadamu ambaye anakujua kiundani huwa ni vigumu sana kukuamini, kwani tangu ulipokuwa unakuwa anakujua, na ndivyo ilivyotokea hata kwa mitume na manabii katika hii dunia. Hawakuweza kuaminiwa na watu wao wa karibu. Yesu hakuweza kuaminiwa na watu ambao wamekuwa wakimuona tangu alipokuwa mdogo, lakini watu wa mbali waliosikia habari zake ndiyo waliomwamini. Haipo tofauti sana na katika maisha yako, watu wengi wanaokujua hawawezi kukuamini, hasa utakapowaeleza kuhusu mipango mikubwa uliyokuwa nayo. Wanaweza wakakuona kama mtu ambaye hautaweza kuitimiza mipango hiyo, kwani inawezekana malengo yako wanayaona ni makubwa kuliko uwezo wako. Namna pekee ya kuwadhihirishia ni kupambana kimya kimya. Acha mafanikio yako yakapiga kelele katika masikio ya wengi, na si maneno yako yakapiga kelele katika masikio ya wengi. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.